Katika kitu ambacho kinafanya mtu awe maskini ni uoga.
Uoga.
Mimi kuondoa uoga kumenifanya niweze kuwa doni au niweze kuwa fogo,
Mhm.
Mama, mama, mama.
na nitakuwa fogo milele, yaani mpaka
Mm.
Mpaka unakufa.
yes, nitakuwa fogo.
Mm.
Ndio.
Na kilichopo ni kwamba ukifanya kitu alafu kawa unafikiria, au ukianza kufanya biashara au kufanya kitu chochote ukawa
Mm. Okay.
Mm.
unafikiria jirani atakuonaje,
Atakuonaje?
Mm.
ndugu yangu atanionaje, rafiki atanionaje. Jaribu kufikiria kama Diamond Platnumz kwenye ukata viuno angefikiria kwamba shangazi yangu atanifikiriaje, sijui baba yangu atanifikiriaje, mama yangu atafikiriaje anavyoona nakata kiuno.
Mm. Ah.
Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kufanikiwa.
Kutoboa, yes.
Kutoboa.
Sasa mimi ninachokifanya, kwa mfano leo nilivyoenda pale airport kumpokea Dijaro Arungu,
Mm.
Mm.
ni kwamba kulikuwa watu wa rangi mbalimbali na watu kutoka utamaduni mbalimbali na dini mbalimbali.
Yes.
Mm.
Lakini mimi ninachokifanya nikawa najivunia, nikawa natangaza kwamba jamani, mimi ndo mfugaji mkubwa wa nguruwe kuliko mtu yoyote duniani. Hata hivyo namba yangu ya simu ni
Ehe.
0763 755 755. Nikasema mimi ndio @drmanguruwe. Nikasema jamani, namba yangu ya simu ni, ambayo ndio namba yangu ya simu yenyewe.
Mm. Yaani ndio kweli kweli.
Ndio.
Ehe, nikasema namba yangu ya simu ni 0763 755 755.
Eh?
Na nikawaambia kwamba sasa hivi ninakwenda
Bongo FM.
Bongo FM, ambayo nikiwa pale Dodoma naisikiliza sana, na kila mkoa ninakoenda kwenye gari yangu aina ya Range Sport.
Mm. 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 Watu
Ah!